Lakini za kiongozi mwenza kwa maana ya mke au mume, watoto wa kuwazaa, kulea chini ya umri wa miaka 18, unajaza pia taarifa. Taarifa za mapato ya kiongozi mke au mume pia zinatakiwa kujazwa, lakini rasilimali zisizohamishika na zinazohamishika pia zinatakiwa kujazwa kwenye hiyo fomu. Taarifa za ongezeko na upungufu wa rasilimali, unaongeza rasilimali zipi zimepungua zipi, pia unatakiwa kujaza kwenye hiyo fomu ya tamko la rasilimali na madeni.
Tuseme hapa kiongozi, imekuja tenda tuseme, baada ya kuja tenda ile, halafu kiongozi na yeye yumo katika kupitisha ile tenda, napigwa kura kwa ajili ya kupitishwa kampuni ipi itakao nini. Sasa yeye mwenyewe kiongozi, imo kampuni ambayo na yeye anaohisa au kwa pengine ni kampuni yake. Sasa akishiriki pale katika kutoa maamuzi, kwa hiyo atakuwa hapo amesababisha mgongano wa kimaslahi, kwa sababu ndani ya ile kampuni ile ana maslahi binafsi. Au tuseme mfano kama kesi kama mambo ya mahakamani, mahakama analetwa mtu ambaye hajahukumiwe, lakini yule anayetaka kutoa hukumu pale moja kwa moja kwa pengine ni mjomba wake, umeona, au ni rafiki wake wa karibu. Kwa hiyo hapo mgongano wa kimaslahi utatokezea, kwa sababu yeye yule kiongozi au yule anayetaka kutoa hukumu ana maslahi binafsi na yule mtu ambaye anataka kutoa hukumu. Hatutegemea kama haki itatendeka.
Ni watu gani hasa wanatakiwa kujaza? Yaani kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe kama wanajaza, mawaziri, makatibu wakuu kule. Hizi fomu hasa ni viongozi, tuseme viongozi wa umma, ni watu ngazi ipi ambao wanatakiwa kujaza?
Katika hii swala la udhalilishaji, naweza kusema si udhalilishaji pase. Tume mara nyingi sana inawaita viongozi pale kuja kuwahoji. Wengine wanakuja kuhojiwa kwa maana kutuhumiwa, lakini wengine wanakuja kuhojiwa kwa maana kusaidia, yani kama mashahidi. Lakini kuna tendency sometimes inatokezea, anaweza kaitwa waziri akaanza kuhojiwa azifu ni mtuhumiwa tayari, lakini la pili anahojiwa na maafisa wa kawaida, wakati barua imemwandikia anaitwa na mwenyekiti wa tume, akifika pale anakuta afisa wa kawaida. Sasa hamuhisi kama hivi viongozi wakati mwingine tunawadhalilisha, kwa maana kwamba waziri anakuja lakini anahojiwa na afisa wa kawaida, au katibu mkuu au mwenyekiti wa bodi lakini anahojiwa na vijana au maafisa wa kawaida? Nadhani hilo nao mliangalie kidogo.
Sisi tunaandika ripoti kwamba kiongozi huyu hajafanya kosa kimaadili, na taarifa ile anapewa yeye na inapewa ile mamlaka ya uteuzi. Kama ni waziri kwa Mheshimiwa Rais, au kama ni mteule wa waziri inaenda kwa waziri kwamba kiongozi huyu alilalamikiwa 1, 2, 3, lakini hajafanya kosa la kimaadili kwa mujibu wa uchunguzi na maamuzi ya tume. Maana baada ya uchunguzi tume inafanya maamuzi. Kwa hiyo kwa hili kiongozi anapewa taarifa kwamba hili hujafanya kosa, lakini wale waliokuja kulalamikia pia wanaambiwa kwamba kiongozi huyu hajafanya kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hili si kosa la kimaadili. Kwa hiyo hii ni katika kumjengea imani kiongozi. Ndio, lakini nyingine alizungumzia kiongozi hapa kuhusiana na kuwahoji viongozi. Kwa nini maafisa wa kawaida wanahoji, wanakuja mawaziri, wakati barua labda inasema atahojiwa na mwenyekiti. Kwenye sheria hii kwamba maafisa pale ni wasaidizi wa mwenyekiti. Lakini tunaposema tume ni mwenyekiti na makamishna wawili. Kwenye kifungu cha 4 ambacho kinazungumzia itaundwa hii tume, kifungu cha 5 kinaelezea kwamba tume ni nini. Tume ni mwenyekiti na makamishna, maafisa ni wasaidizi wa mwenyekiti. Kwa bahati njema hizi kazi zote ambazo za kupokea fomu na nini tunamwandikia mwenyekiti, lakini mwenyekiti amepewa uwezo wa kumpendekeza afisa yoyote kufanya jambo lolote ambalo anatakiwa yeye mwenyekiti. Kwa mfano, kufanya uchunguzi. Afisa anaweza kuambiwa au kutakiwa na mwenyekiti kufanya uchunguzi au labda kumhoji, lakini mara nyingi anahojiwa si maafisa ambao wanaingia kwenye kikao cha tume, sio sisi, ni mwenyekiti na makamishna, labda katibu, kwa sababu yeye ni mtunza kumbukumbu na wakurugenzi.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, kama ulivyojionea ni jinsi gani Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma wanahakikisha wanatoa taaluma kwa viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali kuhusiana na uongozi na maadili ya viongozi. Leo imepata nafasi ya kuongea na Wizara ya Maji na Nishati na taasisi zilizomo katika wizara hiyo. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed. Kwa siku ya leo hatuna la ziada, tukutakie siku njema. Kwa heri.